Sasa pia nimewaletea huu mmea wa inaitwa ua la mvuto. Huu mmea unaitwa ua la mvuto kutokana na ubora wa ustawi wa ua hili. Kwa sababu maua haya, kuna maua aina mbili. Yapo maua ambayo yana nature ya zambarau na yapo maua ambayo ni meupe. Yenye nature ya zambarau yanatumika kwa jinsia ya wanawake na yenye nature ya weupe kama hili yanatumika kwa jinsia ya wanaume. Hili linaitwa ua la mvuto au linaitwa Star of Jerusalem kwa wale wa Shinhahi, yani wale wazungu. Kwa hiyo faida kadhaa za huu mmea, tukianza kwenye majani. Majani ya mmea huu wa ua la mvuto, kama neno mvuto, yanaleta mvuto kwenye mwili wa mtu. Ukitumia kuyapondaponda majani hayo upate usila wake, tumia kupaka na mafuta ya nazi, utakuwa una mvuto pia kwenye mwili wako. Lakini pia majani ya mmea huu kama haya mnavyoyaona. Faida ya majani ya mmea huu, faida ya kwanza ni tiba ya jino. Kama mtu ana shida ya jino, ponda ponda majani haya, tumia kupigia mswaki jino lako, utapata majibu mazuri. Na faida nyingine kwa watu wenye shida ya vidonda vya tumbo, tuchukua majani ya mmea huu wa ua la mvuto, sagasaga, tumia kuchemsha, kunywa mpaka suluhisho la tatizo lako linapona. Na pia faida nyingine ya majani ya mmea huu ni tiba ya presha, tiba suluhisho la hedhi upande wa kina mama na kina dada, tiba pia ya UTI. Lakini pia mizizi ya mmea huu wa ua la mvuto ni tiba nzuri sana kwa watu wenye shida ya kisukari. Tumia mmea huu wa Star of Jerusalem kama una shida ya kisukari. Chukua mizizi yake nusu kilo, tumia kuchemsha, kunywa mara mbili kwa siku. Lakini tiba hii kidogo mizizi yake ni michungu sana. Kwa hiyo unapotumia make sure uwe tayari kukumbana na hiyo, ina asili ya kuwa na uchungu sana. Kwa hiyo tiba nzuri lazima iwe chungu pia. Lakini mama mjamzito pia siutumie mmea huu, kwa sababu ukitumia mama mjamzito unamletea shida kwenye mfumo wake wa uzazi. Na pia kazi nyingine pia ya mmea huu wa ua la mvuto, sehemu za mizizi, ni tiba kwa chango la watoto, na pia ni tiba pia kwa wenye shida ya kuhara, tumbo na kadhalika. Kwa hiyo popote mtakapokumbana na ua hili la mvuto au Star of Jerusalem, mjue una faida kede kede. Muendelee pia kushare video zangu za Hibunji TV na pia muendelee kusubscribe, kwa sababu mnavyoshare na kusubscribe mnakumbana na masomo mengi yale yote nitakayokuwa nayatoa. Nashukuruni sana.